Kikosi cha timu ya taifa ambacho kiko nchini Misri kimewakusanya wachezaji wote ambao walichaguliwa na kocha Adel Amrouche ambaye ndio kocha mkuu wa timu hiyo. Kama anavyoweza kuona ni Kelvin John, lakini pia kuna wachezaji kadha wa kadha ambao wako hapo wakiendelea kujinoa. Mchezaji huyo kutoka Kagera Sukari yuko hapo naye anajinoa vizuri kabisa. Tunamuona Metacha Mnata naye yuko hapo anapiga jalamba, lakini yote hayo ni kuelekea katika mchezo dhidi ya Uganda utakaochezwa katika uwanja wa Ismailia hapo Misri. Na kama ambavyo unaweza kuona goalkeeper wa Simba Aishi Manula yuko hapo anaendelea kujinoa kuelekea katika mchezo huo. Kuna wachezaji kadha wa kadha ambao wako hapa kwa ajili ya kujiandaa kuelekea katika mchezo huo. Kuna mengi sana ambayo utaendelea kupata habari kutoka hapa, lakini mchezaji mwingine huyo ambaye anacheza ligi za Uingereza za madaraja ya chini sawa, lakini yupo katika kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Vijana hao ambao tayari wameshajipanga kuelekea katika mchezo huo muhimu sana ambao ni wa kufuzu kucheza mashindano ya AFCON. Tuna mechi ngumu sana dhidi ya Uganda ambayo kama tutaweza kupita vizuri hapo, basi tutaelekea, inawezekana tukawa katika nafasi nzuri zaidi, kwa sababu tukiaona Niger, tukiona Algeria, Uganda na Tanzania, basi kuna namna yoyote ile ya vijana hawa kwenda kupambana. Na sasa wako kwenye gym kwa ajili ya maandalizi kuelekea katika mchezo huo, lakini baadaye mchezo utarudiwa, utakuja kuchezwa katika dimba la Mkapa. Kwa hivyo hayo ni maandalizi. Shomari Kibwana Shomari huyu hapo, tunamwona kwa mbali beki Dickson Chobu huyu hapo. Vijana kama kawaida, lakini ndani ya kikosi hiki pia yupo Feisal Salum, mchezaji kutoka Zanzibar, lakini pia Baka kama unavyomwona kwa mbali yule pale, na yuko na kijana mwenzie kutoka Zenji. Feisal Salum yuko na Baka, wanazidi kuyajenga. Wote hawa ni watumishi waliotukuka ndani ya Jangwani. Lakini wapo wengine hapa tunamwona Mzamiru Yassin, mwamba kabisa huyu kutoka ndani ya ngome ya wekundu wa Msimbazi, kiungo punda. Lakini bado tunamwona mwamba kutoka pale kwa walamba wala mikate waoka mikate, namaanisha Azam. Yes. Umeona hapo pia makocha kadha wa kadha wakiendelea kujengana na kuwekana mikakati hapa na pale kuona mambo yanaendelea kuwa mazuri. Yes, kama unavyoweza kuona. Yes. Makocha wa matukio kadha wa kadha, lakini wachezaji hao kama unavyoweza kuona hapo, unaweza kuona Simon Happy God Msuva, tunamuona Himid Mao Mkami, tunamuona pia hapo akiendelea kujinyosha nyosha. Tunamuona mwamba kabisa Ali Mbwana Samatta, captain, ni kapitani wa Taifa Stars. Yuko hapo akiwa anasimamia kuiongoza jahazi kwa upande wa wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars kuelekea katika mchezo wa kimataifa wa kugombea kushiriki mashindano ya AFCON. Bwana, kama utakuwa unakumbuka mwaka 2019 ndio kwa mara ya pili kushiriki mashindano hayo. Na mwaka 1980 ndio kipindi ambacho kwa mara ya kwanza kushiriki mashindano ya AFCON ambayo yalifanyika Nigeria. Lakini safari hii tukigombea tena angalau tukashiriki kwa mara ya tatu. Vijana wana hari na nguvu. Bwana, huyu ni kijana anaitwa Makame ambaye anacheza Uturuki, lakini huyu kijana kutoka Zanzibar, kutoka kwenye academy moja inaitwa I Sports Promotion. Yes, nachokumbuka ni kwamba hata mimi mwenyewe nilishiriki wakati akisafiri kuelekea